Na mimi nakubaliana na ninyi, haiwezekani mtu ambaye ni professional kila mahali unamwona mtu mwingine anakwenda tu yeye ni kutishia kuweka ndani tu. Haifurahishi na wala haiji. Unafanya operation, ukishatoka kule umemhudumia vizuri yule mtu, by emergency ametokea bahati mbaya, damu zinavuja, unawekwa ndani. Sasa atakufa na huyo unayemtreat. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wenzangu wa kisiasa, msiwekeweke ndani. Lakini this is not a guarantee kwamba madaktari hamwezi kuwekwa ndani. Hata marais wanawekwa ndani. Mmeshuhudia marais wangapi wako mle wako kwenye cage. Wanasiasa wanawekwa ndani. Kwa hiyo nobody is immune katika mambo ya ovyo ambaye anaweza kayafanya. Hili ni lazima niwe mwazi. Kwa hiyo haya mambo yote ni lazima yawekwe vizuri. Na hii si kwa madaktari tu. Awe injinia amefanya vibaya ni nini, wekwa ndani. Ile nao si utaratibu mzuri. Ni kwa profession yoyote, au hata mwalimu nini nini, wekwa ndani. Angalau tuwe tuna assess. Mtu yule aliyembaka wa mimba yule ni lazima awekwe ndani.